As mothers.
Let's move on, and Kilifi fishermen have accused salvage operators of causing severe marine pollution through oil and chemical leaks from the grounded cargo vessel MV Jozani 2. The fishermen maintain contamination has killed marine life and destroyed sensitive coastal habitats. Residents of the Kikambala Beach Management Unit say the pollution has forced fishermen to stop fishing, hurting livelihoods, while tourism has also suffered due to the oil spill and decomposing marine animals. The community is now calling on government agencies to hold the salvage operation, investigate the pollution and restore the damaged marine ecosystem.
Pale hao jamaa ambao wanakata lile dude, kuna mtu anakata hatujui ni nani, kama ni mtu yuko qualified ama ni kazi yake kukata, mtu hatumfahamu vizuri sisi, lakini kulingana na alivyokata wameichafua mazingira ya bahari, wakamwaga mercury kule na mafuta na maoili, ndio maana kasa wanakuja hapa wanakufa. Ushaona? Sasa jana juzi, kuamkia jana, kuna kijana mmoja kuko ameshuka baharini kuja zoezi zake kama kawaida. Sasa ile kushuka, majibu wakamfata ndani ya maji, wakamtoa, wakamla, na huyo jamaa ameuliwa, akaliwa mpaka kafa, na yuko Kilifi General hospitali. Na maksusa ni kwa sababu hawa kasa ambao wako hapa. Sawa. Wale majibu wanashuka wakikula nyama kasa, wanakufa ovyo ovyo, samaki anakufa, kina mama wanalalama, mercury nyingi sana.
Utalii pia huwezi fanyika sababu ya pollution iliyoko ya kasa waliokufa. So nawaombeni nyinyi mlioko juu muweze kutusaidia, sababu niko na wenzangu pia wavuvi hapa sasa hivi wana kama wiki hivi hawafanyi kazi, wamekaa tu majumbani zao, hata wako hapa wengine.
Sasa sisi tunataka tujue bwana, huyu bwana yeye ni nani na alitumia serikali gani? Kwa sababu serikali tulienda ipata huko, tulitaka itusaidie ili kazi iachike ya kuharibu mpaka samaki, ili kama ni uvuvi uendelee, uchumi watu uendelee.
Now, women